Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita kwenye ngao ya jamii, na msimu huu wameweza kuyafanikisha kuweza kuyapata hayo baada ya siku ya jana kuweza kufanikiwa kuweza kumtungua mnyama bao 2-1 na kufanikiwa kuweza kuchukua na kutetea kombe lao la ngao ya jamii. Sasa unafahamu kwamba kulikuwepo kabla ya mchezo huu kulikuwepo na anazungumzia skendo moja kubwa sana ambayo iliweza kutambaa kwenye mitandao ya kijamii ikiweza kumuonyesha afisa habari ambaye ameweza kufungiwa miaka 2 na faini ya milioni 20, afisa habari wa klabu ya Young African. Hapa si mwingine bali unazungumzia Bwana Haji Sunday Manara. Au unafahamu kwamba Manara aliweza kudaiwa kuonekana sehemu ambapo ilisemekana kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweka kambi yao kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa ngao ya jamii. Sasa picha hizo zilimuonesha afisa habari huyo Bwana Manara akiwa sehemu ya mapokezi mwa hoteli hiyo, kitendo ambacho kikaanza kuibua maswali kati ya mashabiki wa pande zote mbili, upande wa Young African wakijiuliza amefuata nini ama amerudi kwao kwenda kutoa taarifa zetu ili tuweze kufungwa. Wengine wakawa wanajiuliza au amekuja kuchota siri za wekundu wa Msimbazi na kwenda kuwapelekea wekundu wa Msimbazi, kuwapelekea Young African. Maswali yakawa ni mengi kweli kweli, na mchezo hatimaye ukaweza kuchezwa na hatimaye Yanga kushinda kwa bao 2-1, na aliweza kufunguka na bado anaendelea kufunguka Bwana Manara akiweza kushangilia ushindi wa Young African. Sasa Jemedari Said Kazumali, mwamba kabisa huyu, unafahamu kwamba wamekuwa wakiweza kutibuana yeye na Bwana Haji Sunday Manara mara kwa mara kwenye matatizo ambayo yamekuwa akiendelea kujitokeza, wamekuwa wakiendelea kukinzana kwenye kauli. Sasa Jemedari ameweza kufunguka baada ya tukio lile la Bwana Haji Manara kuonekana kwenye kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba, na nukuu kile ambacho alichokizungumza, anasema kwamba kitendo cha afisa habari wa Yanga kukutana ama kwenda sehemu ambapo ipo kambi ya wapinzani wao Simba, kitendo hichi kinaashiria moja kwa moja unaweza kusema kwamba ni kwenda kuwatoa mchezoni hawa Simba, kwa sababu endapo anapoonekana Manara sehemu ambapo wapo wekundu wa Msimbazi, bila shaka kuna kitu ambacho kinakuwa kimempeleka na kuonekana pale. Hiyo ni ashiria ya kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kikiweza kuendelea mpaka kiweza kumfanya Manara aweze kuonekana kwenye hoteli hiyo. Wapo wengi ambao wanaweza wakashtuka Manara kuonekana kwenye hoteli ya Simba kwa sababu ya mchezo ambavyo ulivyokuwa. Ni mchezo ambao unabeba hisia za watu wengi. Manara kuonekana kwake pale, wapo watu ambao wanaweza kudai hata alikwenda kuiba mbinu za Simba kuweza kuwafunga, yani alienda kuiba, labda ameenda kuiba mbinu za Simba kuwapelekea Yanga ili Yanga iweze kupata ushindi. Kwa hiyo kitendo cha kuonekana tu pale inakuwa haileti picha nzuri, hususan Ni afisa habari wa upande wa pili angepaswa kuweza kuliona hilo, japokuwa natambua labda alikwenda kwenye mambo yake binafsi, na wala mimi sina shida kwenye hilo, kwa sababu kama kungekuwa kuna shida basi wekundu wa Msimbazi Simba wangekuwa wameshazungumza na kulitolea ufafanuzi swala la Manara kuweza kuonekana kwenye kambi yao. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.